Husisha mtu na uhalifu.
Ni mwendo wa kujilazimisha kutembea kutokana na majeraha ya risasi. Cosmas Koech anamshukuru Mungu kwa kuwa hai,
Marisasi 57 na kuna ni risasi mbili nilishika, si unaona tu ni Mungu.
hasa akikumbuka masaibu yaliyompata hivi majuzi akiwa na rafikiye pale gari lao lilipominiwa risasi na maafisa wa polisi waliovaa nguo za raia mjini Eldoret, baada ya wananchi kupiga kamsa kuwa walikuwa wezi, kuwa gari walimokuwa ndani walikuwa wameliiba. Japo ni muda wa mwezi mmoja uliopita tangu kisa hicho, jamaa hawa hawatakisahau kisa hicho kufuatia kovu wanazoishi nazo, kando na fedha nyingi walizogharamia matibabu yao hospitalini, na wanataka idara ya polisi kuwalipa fidia kwa kuhatarisha maisha yao bila sababu. Na sasa wanaibua maswali mengi kuhusu maafisa wa polisi na jinsi gani wanaweza kufuata kamsa za raia ambao walikuwa wakisema uongo. Maafisa wa polisi mjini humo kwa upande wao wanasema kuwa ni vigumu kutowasikiza raia katika kisa kama hicho,
The way our officers act, it is different from the Wakora. We are trained officers, so we know how to challenge this whoever we want to stop.
na wanafanya uchunguzi kubaini ukweli wa waasiriwa na kwa nini polisi waliwafuata. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Eldoret sasa tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ambapo mtoto wa umri wa miaka 4 anauguza majeraha baada ya kulawitiwa na wanaume watatu katika eneo la Bombolulu, Kisauni. Wanaume hao wanadaiwa kumteka nyara usiku wa Jumatatu na kuokolewa na msamaria mwema katika kichaka alipokuwa akitendewa tendo hilo la kinyama. Mtoto huyo wa kike kwa sasa anauguza majeraha hayo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani.
Huku wakisubiri matibabu, mama na mwanawe wa kike wanaketi kimya kimya kwenye hospitali kuu ya mkoa wa Pwani. Mama akishukuru kumpata mwanawe baada ya kutoweka usiku wa Jumatatu, ila aliporejea mikononi mwake alikuwa tofauti na majeraha ya kulawitiwa na wanaume watatu ambao wanadaiwa kumteka nyara msichana huyu wa miaka 4.
Nimempata akiwa katika hali hoi, amehujumiwa nyuma na hata amepasuliwa, kinyesi kimetoka na hata mbavu, shingo ni kama imenyongwa.
Mtoto huyu aliokolewa na msamaria mwema wakati alipokuwa akitendewa kitendo hicho cha kinyama.
Anasema alikuwa katika huo msitu katika harakati za kutafuta kuni. Akiwa amejificha, alisikia mlio wa pikipiki, akasimama kando kuchungulia hiyo pikipiki na nini, akaona.